Kutokana na mada zake asilia inayopatikana kwenye mafuta hiyo ya lavenda yenye uwezo mkubwa wa kuondoa kovu kwenye kiwiliwili pamoja na vibaka yenye kuharibu muonekano mzuri wa mwanadamu.
Tiba ya Waafrika.
Hamjambo ndugu watazamaji wa kipindi cha Tiba ya Afrika. Ndugu mtazamaji, mimi tena hapa Dr. Jafar Kassim, mfasiri wako wa mmea na miti shamba. Ndugu mtazamaji, nitakuomba kitu kimoja, ikiwa kama ndio mara yako ya kwanza kufungua hii channel kwenye simu yako, basi usisahau kusubscribe ima kusabone ili uweze kuwa pamoja nami katika hali ya kupata faida tofauti kupitia mimea asilia ima kupitia product asilia. Nimeandaa somo maalum na somo letu ya leo kwa ajili ya kuboresha afya zako ima kwa ajili ya kuboresha afya zetu linasema hivi: product asilia yenye kuondoa kovu kwenye kiwiliwili. Nimekuandalia product asilia ambao zipo hapo kwa ajili ya kuondoa kovu kwenye kiwiliwili. Kuna baadhi ya wale ambao hufikiwa na kovu kupitia katika njia tofauti, ima njia moja ima mbili. Kuna wale ambao hufikiwa na tatizo ya kovu kutokana na hali ya kuungua, hilo lote ni kovu. Kuna wale ambao hufikiwa na tatizo za kovu kutokana na hali ya kutokwa na vitu fulani kwenye kiwiliwili, ima vipere tofauti, ima chunuku tofauti, ima vitu tofauti ambao inaosababisha kuharibu muonekano wako wa uso, ima muonekano wako wa kiwiliwili kwenye hali yake ambao lipo kinyume yenye kupendeza. Kwa hiyo hizi product ziko hapo kwa ajili ya kutatua hizo tatizo za makovu, ima tatizo za vibaka ambao linaharibu muonekano wako wa uso. Nitakuomba kuwa pamoja nami katika hali ya kuweza kupata hili faida ili uweze kuboresha afya yako kupitia vitu asilia. Wanasema watafiti wa mimea na mishamba ya kwamba katika miongoni za product asilia yenye kuondoa kovu na vibaka kwenye kiwiliwili kuna product ya mafuta asilia ambayo ni mafuta ya lavenda. Hilo mafuta ya lavenda, ndugu mtazamaji, tuliweza kulionesha utaratibu wake kwa kuchanga na asali kwa ajili ya kuondoa vibaka, kwa ajili ya kuondoa kovu, pia kwa ajili ya kutunza madonda, ima donda sugu, ima donda za kawaida. Tuliweza kuelekeza utaratibu yake ambao imekuelekeza namna utachanga hiyo product asilia ambao ni mafuta ya lavenda pamoja na asali. Ikiwa kama bado hujafuata hili somo kwenye channel yetu, basi nitakuomba uitizame kwenye video ambazo zipo kwenye channel, imabonyeza hapo juu ili uweze kupata faida ambayo tuliweza kuizungumzia hapo kwa ajili ya kutatua hilo tatizo za kovu, ima hiyo tatizo za vitu vyenye kujitokeza kwenye kiwiliwili ambao limeleta hali ya vibaka ambao limeharibu muonekano wako wa uso. Kwa hiyo hapo ametuelekeza watafiti wa mimea na mishamba, kuna product ambao ni mafuta ya lavenda. Hapa tunazungumzia hiyo mafuta ya lavenda yenyewe pasina kuchangwa na kitu chochote. Kwa hiyo wanasema watafiti wa mimea na mishamba ya kwamba katika miongoni za product asilia yenye kuondoa kovu na vibaka kwenye kiwiliwili kuna product ya mafuta asilia ambayo ni mafuta ya lavenda. Nitakuomba kuwa pamoja nami katika hali ya kupata hili faida. Wanasema watafiti wa mimea na mishamba ya kwamba kutokana na mada zake asilia inayopatikana kwenye mafuta hiyo ya lavenda yenye uwezo mkubwa wa kuondoa kovu kwenye kiwiliwili pamoja na vibaka yenye kuharibu muonekano mzuri wa mwanadamu. Wanasema watafiti wa mimea na mishamba ya kwamba utatumia mafuta ya lavenda yenyewe, usichange na kitu chochote. Hapa umetuelekezwa watafiti wa mimea na mishamba matumizi ya mafuta ya lavenda yenyewe kwa ajili ya kuondoa kovu na vibaka. Wanatuelekeza utatumia mafuta ya lavenda yenyewe kwa kupaka eneo la kovu au vibaka. Wanasema watafiti wa mimea na mishamba ya kwamba utatumia mafuta hiyo ya lavenda tonya tatu, unapaka eneo lako, ima unapaka eneo la kovu au vibaka. Unachukua tonya tatu, unapima. Ikiwa kama una kijiko unapima tonya moja, tonya mbili hadi tonya tatu, unapaka eneo lako la kovu au eneo la vibaka. Ikiwa kama una vibaka usoni, basi tumia hiyo mafuta ya lavenda kwenye utaratibu ambao wametuelekeza watafiti wa mimea na mitishamba. Ikiwa kama una kovu, basi tumia hiyo mafuta ya lavenda kwenye utaratibu ambao wametuelekeza watafiti wa mimea na mitishamba. Na ikiwa kama una kitu chochote ambao limeharibu muonekano wako wa uso, ima muonekano wako eneo lolote kwenye kiwiliwili chako kutokana na hilo kovu, basi tumia mafuta ya lavenda sambamba namna wametuelekeza watafiti wa mimea na mitishamba. Na ikiwa kama una hizo kovu ambao husababishwa na ujauzito, tuliweza kulielekeza huko, basi tumia mafuta ya lavenda Kwenye mfumo huo huo ya kutumia matonya tatu, unapaka eneo lako la hilo kovu ili uone utaratibu ambao hiyo mafuta itakupa msaada kwa ajili ya kufuta hilo kovu. Nitakuomba kuwa pamoja nami. Wanasema watafiti wa mimea na mishamba ya kwamba utatumia utaratibu huo au zoezi hilo mara mbili au mara tatu kwa siku, ni bora zaidi kwa kuboresha muonekano wako iwe yenye kupendeza. Unatumia mafuta ya lavenda tonya tatu, unapaka eneo lako la kovu, iwe usoni paka, iwe eneo la tumboni ambao husababishwa na zile kovu za ujauzito kwa kina mama, wengine wanazungumza maribori. Basi unalitumia upakaji ya hilo mafuta eneo hilo tonya tatu, unatumia mara mbili au mara tatu kwa siku. Ndivyo wametuelekeza watafiti wa mimea na mishamba katika hali ya kupaka, ili uweze kupata msaada ya kuondokewa na hilo kovu kupitia mada zinazopatikana kwenye hiyo mafuta ya lavenda. Hilo ni product asilia ya kwanza yenye uwezo zaidi katika hali ya kutatua hiyo tatizo, namna wametuelekeza watafiti wa mimea na mishamba. Wanasema watafiti wa mimea na mishamba ya kwamba katika miongoni za product asilia yenye kuondoa kovu au vibaka kwenye kiwiliwili, yani kwenye ngozi, kuna product asilia ya asali ya nyuki. Nitakariri tena hii somo. Katika miongoni za product asilia yenye kuondoa kovu au vibaka kwenye kiwiliwili, yani kwenye ngozi, kuna product ya asali ya nyuki. Asali ya nyuki tuliweza kulizungumzia faida zake tofauti kwenye somo tofauti. Tuliweza kuelekeza utaratibu ya asali ya nyuki katika hali ya kuchanga na mafuta ya lavenda. Tuliweza kuelekeza utaratibu ya asali ya nyuki katika hali ya kuchanga na mafuta ya nazi au mafuta ya zaituni. Zote ziko kwenye somo, zote ni kwa ajili ya kukupa msaada kwa ajili ya kupambana na hali za kovu ima vibaka, ili uso wako ima ili mwili wako iwe kwenye muonekano mzuri yenye kupendeza. Kwa hiyo hapo amekariri tena, asali ya nyuki ni product asilia ambayo lipo hapo kwa ajili ya kuondoa kovu ima vibaka kwenye kiwili chako. Hapa ndugu mtazamaji, wanaongelea asali ya nyuki yenyewe pasina kuchangwa ima kuchanganywa na kitu chochote. Wanasema watafiti wa mimea na mishamba ya kwamba utatumia asali kamili isiyochangwa na kitu chochote ili uweze kupata faida zake kupitia mada zake asilia inayopatikana kwenye product hiyo ya asali ama asali ya nyuki. Utumie asali ya nyuki ambao liko kamili isiyochangwa na kitu chochote. Wanasema watafiti wa mimea na mishamba ya kwamba utatumia product hiyo ya asali au asali ya nyuki kwa kupaka eneo hilo la kovu au vibaka. Unatumia kwa kupaka. Kwa hiyo nitakuomba kitu kimoja usisahau. Unapopaka hiyo eneo, basi usisahau kufunga eneo hilo na bande nyepesi, ima chombo chepesi cha kufungia eneo la kovu, ima kufungia madonda. Hilo chombo chepesi unapolipaka, basi usisahau kufunga. Na ikiwa kama utapaka usoni, halina haja ya kufunga, unapaka tu kama kawaida kwa ajili ya kuondoa hilo kovu. Na ikiwa kama liko eneo ambao lina uwezo, lina uwezekano wa kufunga, basi unapopaka hiyo asali, iwe hiyo product ya mafuta ya lavenda, ima iwe hii product ya asali ya nyuki, lakini product ya asali ya nyuki kamili isiyochangwa na kitu chochote. Ikiwa kama ni eneo ambalo lina uwezekano wa kufunga, basi funga na bande nyepesi au chombo cha kufungia kidonda ambao liko nyepesi. Lakini hapa hatupo kwenye kidonda, bali tupo kwenye hali ya kuweza kupambana na hali ya kuondoa kovu na vibaka. Kwa hiyo nitakuomba uweze kuzingatia hilo. Wanasema watafiti wa mimea na mishamba ya kwamba utatumia product hiyo ya asali au asali ya nyuki kwa kupaka eneo hilo la kovu au vibaka. Utatumia kwa kupaka. Ikiwa kama utalipaka mara mbili kwa siku ni bora zaidi, na ikiwa kama utalipaka mara moja kwa siku ni bora zaidi. Lakini utaratibu mzuri ambao imeelekezwa na wataalamu wa mimea na mitishamba ni vyema kupaka mara mbili kwa siku, asubuhi na jioni. Wanasema watafiti wa mimea na mishamba ya kwamba utatumia utaratibu huo au zoezi hilo mara mbili kwa siku, huondoa kovu wala vibaka kwa haraka. Hilo faida ni ambao nimelikupa kupitia product asilia ambao ni asali ya nyuki. Hapa ni asali ya nyuki isiyochangwa na kitu chochote. Wanasema watafiti wa mimea na mishamba ya kwamba katika miongoni za product asilia yenye kuondoa kovu na vibaka kwenye kiwiliwili, yaani kwenye ngozi, kuna product inayoitwa argile vert au kwa Kiingereza wanaita green clay. Kuna argile vert, hiyo ni kwa Kifaransa wanaita argile vert, kwa Kiingereza wanaita green clay. Hilo product wanasema watafiti wa mimea na mishamba ya kwamba utatumia product hiyo kwa kupaka kama scrub eneo la kovu ama vibaka.
Utatumia hiyo product ya Argile Vert au green clay, unaitumia kwa kupaka eneo la kovu ima eneo la vibaka. Wanasema watafiti wa mimea na mishamba ya kwamba kabla ya kutumia product hiyo asilia ya Argile Vert au green clay, utachanganya na maji masafi ili iwe kama uji isiyokuwa nzito, yani iwe kati kwa kati. Hiyo Argile Vert katika hali ya kupaka utaiona kwenye skrini ya simu yako. Ni product ambao liko ni unga, ni udongo ambao ni udongo asilia lenye faida kubwa sana kwa ajili ya kuboresha afya yako. Hapa wanalizungumzia watafiti wa mimea na mishamba katika utaratibu ya kupambana na hali za kovu ima vibaka lenye kuharibu muonekano wako wa kiwiliwili. Kwa hiyo hapa wametuelekeza hii Argile Vert, kabla ya kupaka utachanganya na maji masafi, iwe nzito, iwe kama uji isiyokuwa nzito, iwe ya kati kwa kati. Unalichanganya na maji vizuri. Baada ya kuchanganya na maji vizuri, inakuwa uji isiyokuwa nzito zaidi. Wanasema watafiti wa mimea na mishamba ya kwamba utapomaliza kuchanga product hiyo na maji, namna imeelekezwa na watafiti wa mimea na miti shamba, utapaka usoni mwako vizuri zaidi, au sehemu ya kovu ama vibaka. Unalipaka kwa mfumo ya scrub. Nataraji kwenye scrub sintofasiri sana, kwa sababu hata kwenye masaluni wanalielekeza utaratibu hiyo. Ima kwa wale ambao hutumia utaratibu za kuwapodoa watu, kuna utaratibu ambao wanatumia utaratibu za scrub. Kwa hiyo katika hali ya matumizi ya hiyo product ya Argile Vert au green clay, kabla ya kupaka unachanganya na maji masafi, inakuwa kama uji isiyokuwa nzito, inakuwa kati kwa kati. Alafu unalipaka eneo lako la kovu au vibaka kwa ubora zaidi kama scrub kwa ajili ya kupambana na hali ya kutatua hilo tatizo za kovu ima tatizo za vibaka. Wanasema watafiti wa mimea na mishamba ya kwamba utaacha product hiyo usoni mwako kwa muda wa dakika 15 hadi 20. Utapopaka utaratibu ya hiyo Argile Vert au green clay kwa Kiingereza, unaliacha eneo hilo ambao utakuwa umelipaka eneo lako la uso muda wa dakika 15 hadi 20. Wanasema watafiti wa mimea na mishamba ya kwamba itapokamilisha dakika 15 hadi 20 ipo usoni mwako, osha uso wako na maji masafi. Usioshe uso wako na maji ya vuguvugu, osha uso wako na maji masafi. Hilo ni faida ambayo tumelikupa kwa ajili ya kuweza kukupa msaada ya kufuta vibaka ima kovu au vibaka tofauti zitokanazo na hali tofauti katika njia moja ima mbili. Hizi ni product asilia ambayo tumelikupa kwa ajili ya kuweza kukupa msaada kwa kutatua hilo tatizo ambayo yawezekana imekwisha kuwa tatizo tete, kwa ajili ya kuweka sawa muonekano wako wa uso. Wanasema watafiti wa mimea na mishamba ya kwamba utatumia utaratibu huo mara mbili kwa siku au mara moja kwa siku, huondoa kovu kwa haraka. Ndugu mtazamaji, hili ni mchanganyiko za product tofauti ambao nimezungumzia product tatu tofauti kwa hali yake ya matumizi ya hizo product asilia yenyewe pasina kuchangwa na kitu chochote. Tumelizungumzia mafuta ya lavenda, tumeweza kuzungumzia asali yenyewe, pia tumezungumzia Argile Vert au green clay kwa ajili ya kuweza kuboresha muonekano wako iwe yenye kupendeza ili isiwe na vibaka au kovu yoyote hiyo. Nitakuomba hili faida usibaki nalo mwenyewe ndugu mtazamaji, share na wengine ili tuweze kutoa hii faida kwa ajili ya kuweza kutoa msaada wa kuboresha afya tofauti za watu ulimwenguni. Nitakuomba kitu kimoja, fahamu, mlinzi wa kwanza wa afya yako ni wewe mwenyewe. Daktari ni msaidizi au daktari anatoa msaada kwa kile ambacho liko zidi ya uwezo wako. Hili ni product asilia ambao halina mchanganyiko wote wa product za kemikali ambao tumelikupa kwa ajili ya kuboresha afya yako, kuwa mlinzi bora mwenye kuweka usalama kwenye afya yako mwenyewe. Nitakuomba hili faida usibaki nalo mwenyewe, share na wengine ili tuweze kutoa hili faida kwa ajili ya kuboresha afya za watu tofauti ulimwenguni. Na ikiwa kama ndio mara yako ya kwanza kufungua hii channel, usisahau kusubscribe ima kusabone ili uweze kuwa pamoja nami katika hali ya kupata faida tofauti kupitia mimea asilia au product asilia. Ni mimi tena hapa Dr. Jafar Kassim, mfasiri wako mimea na mitishamba. Asante sana.
Tiba ya Waafrika.